Well, welcome back into In His Presence online program, and this is the Story Talk Show. We are back again with an exclusive episode that is going to keep you alert. The last time we were here with Pastor Grace Kilinda Mikato. Ilisemekana sio Grace, ni Grace kwa Kifaransa. Na yupo pamoja na sisi hapa, na karibu tena mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi, asante.
Ya, tunafurahia sana. Labda usalimie watu.
Tunawasalimu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo mahali popote mlipo. Mungu awabariki sana. Ni mimi wenu mtumishi Kilinda Mikato Grace, nimerudi tena, tuko pamoja.
Tuko pamoja. Asante sana. Ya, wakati uliopita tulisema ni Kiswahili. Wakati uliopita tuliongelelea mambo kadhaa kukuhusu.
Yes.
Na nakumbuka tulikuchambua. Mimi napenda ile part ya komando, eh? Siwezi sahau.
Jean-Claude Van Damme.
Jean-Claude Van Damme, eh? Nakumbuka hiyo nacheka sana, eh? Kweli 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 kweli.
Tukuzwe Bwana.
Ya, nakumbuka tuliweza kukujua mahali ulikotoka, safari ya maisha, uokovu wako, ukatuambia ulijulikana wewe ni mtumishi wa Mungu ukiwa mtoto mdogo kabisa, mwaka mmoja na nusu.
Mwaka moja na nusu. Yes.
Nakumbuka mlitutembeza jinsi familia ilikuwa, jinsi mlivyoachana na kila kitu kilivyotendeka. Na pia ulitueleza ni kwa njia gani uliweza kujua mwito wako.
Yes.
Ya, na ni kwa njia gani ulipata uhakikisho wa mwito na safari ulizotembea hadi kwa kanisa fulani Likasi.
Yeah. Yes. Yes. Likasi hapo.
Ya, na hapo ndo ukaweza kujua mengi pia kujihusu.
Yes. Yes.
Sasa siku ya leo mpendwa, sijui kama ulifurahia hiyo part 1 ya The Story Talk Show tukiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Grace. Iko YouTube, bado unaweza ifuata kwa channel yake Pastor Mikato Grace, ama hapa hapa kwa channel yetu ya In His Presence Collins Otieno, Facebook Collins Otieno, na unaweza ifuatilia kuanzia mwanzo ndiposa tuweze kuwa kimoja kwa kuelewa. Siku ya leo mtumishi, bado tunaendelea na wewe kabisa kabisa, na leo tungependa kujua, baada ya kujua mwito wako, tungependa kujua mambo kadhaa.
Asante.
Ni ulianza vipi huduma yako, safari ya huduma ilikuwa vipi, ya, na hadi hatimaye tuko na wewe hapa, ukajipata vipi huku kwetu Kenya mtumishi, eh?
Yeah. Yes.
Na sasa ulituambia mahali huko, na alisema ako Ngong Town Cooperative Bank, first floor, room 105. Kanisa inaitwa Jehovah Shammah International Pentecostal Church.
Yes.
Yes mtumishi, tukimbie tu kwako sasa. Ni njia gani uliweza kuanza? Ni kivipi uliweza kuanza huduma yako? Ya, na safari ilikuwa vipi? Na wakati tunaendelea pia mtazamaji anakufuatilia na anasoma pia na anapata kuelewa yenyewe kumbe inakuwa hivi.
Yes. Yes.
Karibu sana mtumishi.
Yes. Nashukuru sana.
Naam.
Nawasalimu tena kama vile nilivyosema kwamba kwa majina naitwa Kilinda Mikato Grace. Ninaoa, nina mke na watoto watatu, na siku si mingi najua nitapokea tena mtoto mwingine.
Kumbuka ukisema unataka ukoo wa kabila 12 ya Israeli.
Kabila 12 ya Israeli tueneze, ha? Mungu anasema tujaze dunia.
Tunafika hapo. Kweli kweli kweli.
Yes, nashukuru sana kweli kwa hiyo part 1 yetu tulizungumza mambo mengi na ilikuwa ya baraka sana.
Naam.
Na leo nataka twende tuzungumuzie gise nilianza huduma. Nilisema hiyo wakati ya kwamba kwa hiyo part 1 ya kwamba ni vizuri kujua wito, kwa sababu utumishi bila wito inafanya wengi wamevunjika moyo, na ni vizuri katika utumishi ukuwe na wito.
Kweli kweli.
Wakati nilikuja kujua ya kwamba mimi Mungu ananiita katika huduma ya uinjili, ya injili ama kuhubiri, huduma ya kuhubiri, nilikuja kujua kwamba inatakikana nifanye kazi.
Naam.
Kama vile nilivyomaliza ya kwamba kuna ndugu mpendwa mwenye nakumbuka alikuwa kiongozi wa vijana ile wakati katika kanisa ya Plein Evangile Rama hapo Likasi, kwa mchungaji Jonas pale Likasi. Aliniambia usome sana Biblia. Hiyo ndio kitu aliniambia. Mpendwa, soma sana Biblia, kwa maana ninaona Mungu anakuita katika huduma kubwa sana katika kuhubiri. Niliposikia hivyo nikasema sawa, lakini mimi nilikuwa ile wakati nilikuwa natamani sana katika mambo na unabii. Nilikuwa napenda kuomba Mungu sana unifanye nabii.
Nifanye nabii, nataka nikuwe prophet.
Prophet.
Nataka nikuwe prophet, lakini ananiambia omba sana, omba sana. Nakumbuka nilitoka Likasi, nikaelekea mali inaitwa Luvungi. Hapo ndipo story yangu itaanza, Luvungi. Luvungi.
Luvungi.
Watu ambao wanaishi
Na leo usitoke kama hujajua Kifaransa ama Kikongo. Luvungi. Hiyo ni jina ya mahali.
Luvungi.
Naam.
Luvungi ni village ambayo inabeba sana historia yangu ya huduma.
Naam.
Hiyo mahali inaitwa Luvungi. Watu wengi wananijua hapo Luvungi. Wengine walinijua kwa jina kama vile Kivukutu. Watu waliita Kivukutu kwa sababu wakati nilipofika hapo Luvungi, mahali ambao nilianzia, wakati nilifika sikuanza mara moja huduma.
Okay. Naam.
Pale nilipofika Luvungi nilianza e-sport inaitwa judo. Judo.
Judo.
Judo ndio nilikuwa nafanya.
Ni gani hiyo?
Kuna karate, kuna judo, kuna vingine.
Oh, judo.
Judo, yes.
Anaongelea judo. Wow. Si ajabu uliitwa Jean Claude.
Hiyo ndio sport nilikuwa nikifanya hapo na nilijulikana sana kwa sababu ya hiyo sport.
Naam.
Lakini nilipofika hapo kuna kanisa nilikuwa naingia mwanzo wa pale. Wakati nilipofika kule nilianza kuingia kwanza kanisa inaitwa Sepaki.
Naam.
Nilikuwa naingia pale Sepaki. Nakumbuka tulikuwa na shiriki maombi pamoja na wazee wa kanisa. Pale bado huduma haijafunguka, niko tu pale, lakini niko na wito ya Mungu ya kwamba na huduma ya kwamba ni huduma ya kuhubiri, na pia niko na wito ya utumishi ambao Mungu aliniita nayo.
Naam.
Wakati mmoja ilifika mali nilikuwa sikukuwa nasikia uhuru sana. Nakumbuka kuna ndugu yangu alitoka Canada. Wakati ndugu yangu alitoka Canada akakuja hapo Luvungi. Kwa wale ambao labda wajui Luvungi, Luvungi ni village ambayo iko Congo, kwa sehemu ambayo inaitwa kwa French tunaita Sud Kivu. Sijui Sud Kivu kwa Kiswahili tutasema kama South Kivu ya Congo huko, kwa sababu hapo ndipo ni village ya kwetu, ni village yetu, kama vile huko wanasema ushago, ni ushago wetu.
Huku pia kuna ushago.
Ni ushago yetu, huko ndio baba yangu amezaliwa, na huko ndio, kwa sababu hata huko nilikuwa naishi pamoja na tate yangu, yani shoshi yangu, ndio tulikuwa tukikaa na shoshi yangu.
Naam. Ulisema Shosh anaitwa Tate.
Tate.
Tate. Shosh anaitwa Tate.
Tate, yes, shosh.
Hiyo ni Kifaransa ama Kikongo?
Hiyo ni Kiswahili tu tunaitwa tate.
Ama oh, Tate.
Huko kwetu tunaitwa tu tate hivyo.
Okay.
Ukisikia Kongo wanasema tate na maanisha shosh, shosh wa kike.
Okay.
Yes, ule ndio anaitwa Kumbagiza. Hapo ndio tulikuwa tukaishi naye hapo, na huyo ndio alikuwa mama yake na baba yangu.
Okay. Naam.
Yes, kumbuka nilisema nilikuwa Katanga kwa sababu mama yangu ni mtu wa huko Katanga. Alikuwa Katanga, tulikuwa kwabo na mama yangu, lakini huko South Kivu tulikuwa ndio kwabo na baba yangu.
Okay.
Sasa ilibidi nikuje kwa familia ya baba, nikuje kuishi pamoja na wandugu ya baba yangu. Hapo ndipo sasa wakati ndugu yangu alitoka Canada, alileta kanisa. Kanisa ilikuwa inaitwa Matumaini. Kanisa la Matumaini ambao nilikuwa na mchungaji wangu alikuwa anaitwa Safari wa Mama. Yes.
Leo majina ipo.
Hapo ndipo, yes, Safari wa Mama ndio alikuwa mchungaji wangu wa kwanza mwenye nilianza huduma chini ya miguu yake.
Naam. Naam.
Wakati nilifika hapo, nilipoanza huduma, nilianza huduma kama mwimbaji. Yes, nilianza huduma kama mwimbaji.
Tumefikiwa.
Nilipofika hapo nilianza huduma ya uimbaji.
Naam.
Nilifanya huduma ya uimbaji, lakini sauti yangu ilikuwa inanikosea.
Mtumishi, mimi mwenyewe acha tu niseme, hata kama we mwenyewe unasikia hiyo sauti. Aliposema uimbaji niko uimbaji kweli. Hebu toa ka chorus tu, tuhakikishe kweli ulijaribu kitu. Ama kiongozi wa praise and worship alikuwa anapitia magumu.
Wakati mwingine
Ulijituma.
najaribu. Nilifika hapo nikasema ninaanza katika kwaya. Na ndio maana natambia watu moja ndio inaita mbili.
Naam.
Wakati mwingine unaweza fika sehemu unasema mimi nakaa tu chini, huduma yangu ni kuna huduma ingine inafunguka wakati unaanzisha ingine. Nilisema ni vizuri katika kutumikia Mungu kujua wito na kujua kile kitu uko nayo ndani, karama na kipaji ama huduma uko nayo. Lakini wakati mwingine kwa kuja kufungua hiyo karama exactly kile kitu uko nayo, ama kuja kugundua wito wako, wakati mwingine ujitie kwa kazi. Kwa sababu kuna kazi nyingine. Mimi nilianza muimbaji. Nilipokuwa kwa uimbaji nilisumbua sana kiongozi wangu wa kwaya, nakumbuka.
Basi inakaa tu.
Nilisumbua sana na nakumbuka hata masiku ilipita waliniambia kiongozi wangu mwenye kwaya nilikuwa alifariki. Alifariki, pole kwa familia yake na huko kwenye na mke wake na watoto wake aliacha huko Luvungi.
Pole kwa familia. Naam.
Pole sana, pole sana kabisa. Nilimsumbua sana. Nilikuwa akisema utaimba nini, nasema mimi nitaimba sauti ya pili. Anajaribu ya pili, anasema mbona wewe unaenda tena ya tatu? Nikaenda mwisho, nikakaa huko, nikakaa huko. Akanambia hapana, wewe achana mambo ya kuimba, uwe dancer. Juu tunaona wewe kwa dance. Sasa kitu ya fana ilifanya nilibaki kwa kwaya. Nilikuwa wananiweka mbele sio kwa kuimba, kwa kupeleka dance.
Dance.
Yaani mimi ndio nilikuwa mtu wa kubeba dance wa kwaya.
Nakwambia. Mambo inachemka.
Na baada ya pale wakati nilianza kwaya, kitu ilinisaidia, nilisema tena hiyo wakati, maombi. Maombi ni kitu ilinisaidia sana katika huduma yangu. Nakumbuka kuna baba anaitwa Sizo pamoja na mke wake, mahali walipo, najua sasa hizi wanaishi Burundi. Mungu awabariki sana. Ni wazazi ambayo walitulea, walitusaidia sana katika ulimwengu wa kiroho, walitufundisha maombi. Uko kwa maombi, nilisema ya kwamba maombi ina uwezo ya kuchochea kile kitu ililala ndani yako. Maombi ina uwezo wa kuchemsha hiyo kitu ililala ndani yako. Kuna karama zingine ni kama kuna zile mafuta kwetu tunaitwa mugando ambayo inagandana, ama tuseme kama vile Blue Band. Kuna watu wengine wanapika chakula na Blue Band, lakini kabla ya kupika chakula na Blue Band, chakula pamoja na utumie Blue Band kama mafuta, unaiwekaka kwanza kwa moto, inayeyuka, inakuwa mafuta, ndio inaweza kalanga nao kitu.
Iyeyuke kwanza.
Hivi hivyo kuna huduma ambayo ndani yako inagandana kama Blue Band. Inabidi moto ya maombi ama moto ya Roho Mtakatifu wakati inakutanika pamoja na maombi inafungua hiyo vitu. Maandiko inasema wanafunzi, Roho Mtakatifu iliposhuka ilikutana, walikuwa katika kuomba, kuimba, maombi ndio ilikuwa sehemu walikuwa wakikaa fasi moja, walikuwa wakidumu katika maombi. Sasa katika hiyo moto ya maombi walikuwa nao, na Roho Mtakatifu iliposhuka ndipo walikutana, makarama zilifunguka, wakanena kwa lugha, wakafanya vitu mingi maajabu na miujiza, kwa sababu maombi ina uwezo ya kufungua vile vitu inaganda ndani yako. Zile karama ambayo mimi Mungu aliniambiaka ya kwamba nakuaka nabii, mbona karama ni hazitumiki? Kwa sababu hauichochee. Jaribu kuichochea, utaona itafunguka. Na sehemu kitu ambayo inachochea karama ni maombi. Maombi, fasting, hizi vitu viwili ni vitu ambao inasaidia kukuza huduma, inasaidia kuchemsha hiyo vitu vilivyolala ndani yako. Katika maombi nikaanza, kitu ya kwanza nilianza kufanya, niliingia Sunday school. Nikaambia kanisa, mimi naona munipatie Sunday school. Nikaanza kufundisha kwa Sunday school. Katika kufundisha kwa Sunday school, hapo ndipo mchungaji wangu alianza tazama, akaona kule kwa Sunday school kuna gisi na pana lison huko, anaona huyu ni kama iko na kitu ya Mungu ndani.
Naam.
Ni kama iko na kitu ya Mungu. Akaniambia kwamba pana, ndugu Grace, unaweza anza kuhubiri kwa mapambazuko. Mapambazuko huku inaitwa Morning Glory.
Morning glory, yeah.
Yes, hiyo ibada ya asubuhi, asubuhi kabisa.
Zile za asubuhi kabisa.
Hapo ndipo kiongozi wangu aliniambia ukuwe na hubiri hiyo asubuhi.
Kwa hivyo umetoka naona na, kabla naona ulikuwa mwombezi pale hadi ukaambiwa wewe ni Jiji Cloud.
Nilianza uimbaji. Yes. Yes.
Ulianza uombezi, ukakuja ukafanya judo,
Yes, nikakuja nikafanya judo. Katika hiyo judo nikasema pana, acha
ukakuja ukakuwa mwimbaji.
Ingawa niko nafanya judo, ifo niendelee kutumikia Mungu kwa sababu Mungu ananiita kwa kazi yake. Hapo ndipo sasa nilienda nikasema nijiandikishe nikuwe mwimbaji.
Ukakuwa mwimbaji. Baada ya uimbaji ukafanywa dansa.
Baada ya uimbaji wakanambia uimbaji hauwezi, acha kusumbua kwaya, baki dansa. Naona kwa dance uko sawa.
Baada ya dansa ukapelekwa fundisha Sunday school.
Dansa nikasema naanza fundisha Sunday school.
Ukaanza Sunday school. Na sasa hapo kwa kufunza, na nasikia mhubiri ni mwalimu.
Sunday school
Kwa hivyo ikaanza kukuja sasa.
hapo sasa vitu vinaanza.
Sasa unajipata?
Sasa mchungaji wangu alikuwa akipita kule kwa Sunday school akiniona akasema huyu, na ndio maana nakuombea Mungu akupe mchungaji mwenye macho.
Amen.
Ukiwa na mchungaji mwenye macho mzuri ya kuelewa kitu iko ndani yako atakusaidia.
Kweli.
Mimi mchungaji alitazama akaona huyu mtoto ana kitu anabeba, na ndipo akanipatia nafasi. Kweli kuna wale wachungaji hawajui kulea kipaji ya watoto. Mchungaji ni mchungaji tu, lakini hata aone huyu mtoto anakuja anataka tena mzime. Mungu asaidie wale wachungaji ambao mnazima vipawa na makarama ya watoto ambao mumelea kwa woga ya kwamba atanigomboa, atachukua nafasi zangu.
Amen.
Mungu akusaidie. Wakati uko na mtoto unaona kitu ndani yake, jaribu kuinua huyo mtoto.
Kweli.
Jaribu kuinua huyo mtoto, kwa sababu hawezi jua ule mtoto labda yeye ndio atakuondolea aibu kesho. Unaweza muinua anakuwa mchungaji ambao, kwa sababu unapokomalisha mtoto kwa huduma na huyo mtoto amekomaa na kuwa mtu mkubwa, heshima ni yako.
Kweli.
So mahali pote ataenda akitaja kama babangu ni fulani, sio fulani jambo.
Atakuwa anasema kama sio na kama sio yeye hata singejitambua. Alinipatia nafasi. Na nadhani ndo maana umefanya vizuri kuongelesha wachungaji wenzio, kwa maana wengi hata wanapoteza washirika ama wanapoteza watu muhimu kwa kanisa kwa sababu ya kutoona kilicho ndani yao na kuwapatia nafasi ili waweze kujikuza pia.
Yes. Kabisa. Yes. Yes. Ndani ya wale.
Sasa mtu anaona ni kama hapa nazuiliwa, niko na
Yes. Mtu anajisikia wanipatie nafasi, na hakuna kitu kibaya kama huduma ikianza inawasha.
hata nitafute kwingine. Inawasha.
Inawasha, unasikia tu wakupe nafasi na mimi niimbe na mimi nihubiri.
Ushaona ile umenyimwa microphone. Kiongozi wa president anasema hautaimba leo, unasikia
Unasikia ndani yako kama kitu itapasuka.
na ukipewa nafasi kidogo unasikia mzuri.
Ndio sikia.
Unasikia
Umesikia umebarikiwa. Hivi ndivyo huduma iko.
kweli kweli.
Wachungaji tuwe na macho. Ukiona ndani ya mtoto kuna kitu, jaribu kukomalisha hiyo kitu. Hapana kuizima. Hapana kuizima. Mimi mchungaji alipoona akasema kwamba mimi nataka kuanze kuhubiri mapambazuko. Hiyo maibada asubuhi uanzie huko. Nakumbuka hiyo wakati natoka Lubumbashi nimeenda Sud Kivu, ningali naongea Kiswahili ya Lubumbashi. Kwa sababu kwetu Kongo tuko na aina tatu ya Kiswahili. Tuko na Kiswahili ya Lubumbashi, Kiswahili ya Kivu, tuko tena Kiswahili ya Kisangani. Yote ni Kiswahili lakini inapishana. Sasa hiyo
Ni kama huku huwezi elewa. Mtu anakuambia oh, sijui Sheng, kuna Sheng, kuna
ni kama tuseme kuna tuseme Kiswahili ya Mombasa na Kiswahili ya Nairobi.
ya Nairobi sasa hazipatani.
Haipatani hivyo. Sasa mimi mali nilielekea huko Kivu na Katanga weko na Kiswahili tofauti. Sasa Kiswahili nilikuwa nikiongea wengine wanacheka. So ni Kiswahili moja mara mingi inakuwa fani sana hiyo Kiswahili ya Katanga. Inakuwa fani sana. Sasa ilikuwa ukijaribu kuhubiri kwa hiyo Kiswahili ni kama vile oleo watu wabarikiwe wanacheka kwa church.
Kama unaenda kufanya comedy.
Ni kama comedy na watu wabarikiwe.
Umefungua show.
Sasa nikaanza jiuliza hii kitu iko ndani yangu nitepelekaje? Mungu abariki sana mchungaji Safari. Akanambia ingawa niko mchungaji yako nitakuwa nakusaidia kutranslate. Ukuwe nahubiri kwa Kiswahili, mimi nitahubiri kwa Kiingereza. Na nikasema sawa, nitahubiri kwa Kifaransa. Yeye ata translate, mimi nahubiri kwa Kiswahili, yeye ana translate kwa Kifaransa. Na yeye alinisaidia sana kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali, nitafanya aje kwa ajili ya kuhudumu. Wito iko, huduma iko, lakini lugha imenikuia tena kizuizi.
Imekataa.
Lugha imekuwa kizuizi. Ndio maana niko naambia wapendwa, ni vizuri pia wakati mwingine tujifunze lugha. Mungu akikuita katika huduma kubwa, na ndio maana na mimi nataka nianze masomo ya Kiingereza.
Umeamua.
Nimeamua.
Maana wewe ni international.
Yes, nimeamua hiyo.
Unasema nitawafanya mataifa, nitafanya taifa kuu.
Yes. Yes. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuita kwa huduma kubwa, lakini wewe mwenyewe unajizuia.
Naam.
Kuna Mastage ingine, kuna mahali ingine Mungu anaweza penda kukufikisha, lakini sasa kufuatana na hiyo mahali utaenda, lazima kuna lugha fulani utaongea inakukuia kama vile kikwazo. Kuna baraka zingine uko nayo, lakini wewe mwenyewe unakuwa kizuizi ya hiyo baraka kufuatana na kitu fulani na kufunga.
Ni kama utabiri fulani, wacha nitabirie mtu. Wanasema mimi si nabii, lakini pakikosekana nabii.
Yes.
Ni kama Paulo akiwa miongoni mwa manabii anatabiri.
Inachochea Sauli.
Kwa hivyo kama Mungu anataka kukupatia kagari, enda driving, kana license kwa nyumba, si ndio?
Yes. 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 Yes.
Kana license kwa nyumba.
Ukijua niko na unabii, Mungu aliniambia nitatembeza magari, uende kufanya driving school.
Enda tu shule, enda shule.
Uende hata kama hujaona gari, uende kwanza shule.
Kweli.
Na wewe ambao unajua uko na wito kubwa, anza kujifundisha malugha.
Kweli.
Unajua kwa sasa hivi dunia ambao tuko nayo, Kiingereza inakuwa lugha ambayo inateki kabisa dunia.
Naam. Imetawala.
Imetawala, imeshika sana.
Hata hapa in his presence inakuanga kizungu.
Yes, Kiingereza ingawa bado haijapanda, lakini nitakuja. Yes, wakati ingine nakumbuka kuna ndugu mwingine, kuna ushuhuda ya mchungaji mwingine. Huyo ndugu alikuwa na rasta kwa kichwa.
Naam.
Unajua sio kila kanisa imekubali watu ambao wana rasta. Wengine wanawaona ni kama wajaokoka, hawako sawa.
Yeah. Kuna mtazamo fulani wako nayo.
Wana mtazamo fulani wanawaona nayo. Sasa huyo mchungaji akamwambia ule kijana, wewe ni mtu wa kutembea sana na huduma uko nayo inatakikana hii ujumbe uko nao ipeleke sehemu mingi, lakini hii vitu uko nao kwa kichwa inakuzuia milango.
Kweli.
Jaribu tu kuondoa hii kitu, utaona milango mikubwa ambayo itafunguka. Huyo kijana karudi kwake, anaona sasa vile ule mchungaji anamhukumu. Niondoe hiyo rasta. Mungu ona wale watu, Mungu anaangalia moyo, rasta ni nini? Wokovu ni wokovu, watu wanaangalia tu rasta yangu. Samu anakaa akasema acha nijaribu kitu ambayo huyo mchungaji alisema. Alipoondoa tu hiyo rasta, na kuambia Mungu alimfungulia milango katika machachi, ma big church, makanisa kubwa, mamilango ya nje ya nchi, kwa sababu kuna makanisa ambayo ilikuwa natamani hiyo kitu, lakini muonekano yake haikuwa anampatia nafasi.
Lakini mtazamo, hata mtumishi, hata pastor anaweza jua huyu, lakini nikimleta washirika wangu nitawaelezea nini?
Washirika wangu waangalie napandisha madhabahu, mtu yuko na rasta. Kuna kanisa ingine wanapokea hivyo na washirika wanaelewa, lakini kuna kanisa zingine mchungaji anaangalia washirika yangu hawatapokea mtu kama na hiyo.
Kweli. Yeah, naam.
Unaweza kuwa na huduma kubwa, lakini kuna kitu kasoro fulani uko nayo. Ukijaribu kuondoa hiyo kasoro na kuhakikishia kwamba kuna milango itafunguka zaidi ya gisi ulikuwa na zaa.
Amen.
Na ndio maana tuko nasema, nilikuwa naongelea kwamba kujua lugha inaweza kufungulia milango zaidi ya yale ambayo uko nayo.
Kweli, kweli.
Tujitahidi, jifundishe lugha, jifundishe Kifaransa, jifundishe Kiingereza. Malugha zile ambao unajua kidogo kwa dunia leo inashika. Najua hata Kiswahili leo hii naona Kiswahili inapenya kabisa katika dunia, inakuwa lugha ambayo inaongelewa sana duniani.
Ya, Kiswahili inapenya sana.
Jitahidi ujue zile malugha ambayo itakusaidia hata kama unaenda nje ya nchi yako. Kwa sababu unaweza kuwa na Roho Mtakatifu, unaweza kuwa na power, unaweza kuwa na upako katika neno, lakini lugha inakuangusha.
Kweli.
Hapo ndipo nilianza huduma nikihubiri kwa Kiswahili yangu, mambo hayaeleweki.
Naam.
Watu hawanisikie, watu wanaona vile ni comedy kwa sababu Kiswahili nilikuwa nayo haikuwa inaeleweka. Abarikiwe Mungu, aliweka mchungaji wangu wewe waza mchungaji wako kwenda kutranslatea ukihubiri. Ni neema.
Ni neema iliyoje.
Wachungaji wengine, mchungaji ashuke aanze kukutranslatea wewe mwanzo wa mwaka. Njoo unaanza, anasikia tu kitu iko ndani yako kisha ashuke.
Ashuke.
Wachungaji tushuke tuinue huduma ya vijana.
Kweli. Amen. Tumfanye hivyo.
Mchungaji wangu Mungu ambariki sana, alishuka akaanza kutranslate. Hapo ndipo huduma ya neno ilianzia. Wakati nilikuwa pale, mchungaji alipoona uko kwa mapambazuko hiyo morning glory, akasema naona mtoto, kitu iko ndani ya huyu mtoto. Nakumbuka ile wakati nilianza kuhudumu, nilikuwa napewa neno, nilikuwa napewa mada na Mungu. Ninaweza lala, Mungu ananiambia uhubiri kuhusu kitu fulani. Nilikuwa na mzee mwingine alikuwa mwalimu wangu, alianza kunifundisha gisi ya kuanza kupanga vitu. Ukitaka kuhubiri anzia hapa, anza hiki, leta kwanza somo, andiko, nini, vitu kama na hiyo. Alikuwa anaitwa Chimanga.
Nakumbuka jina lake haitokaki mkichwa yangu. Alikuwa msaada yangu kubwa sana kwa mambo na kuhubiri. Yeye ndio alikuwa anani. Sasa nilikuwa Mungu akinipatia mada, sina andiko. Wakati mwingine Mungu ananipa tu mada. Kisha kanambia nataka ufundishe kanisa. Naenda kwa Chimanga. Naambia Chimanga, nasikia Mungu ananifunulia nifundishe kanisa kuhusu kitu fulani. Nisaidie kama nitapata verse ambayo itanisaidia kufanya nini? Itaendana na hizo mada Mungu ananipa ili niambie taifa. Atanitengeneza. Alikuwa ananitengenezea mkiswahili, naenda naitia mkifaransa, kisha mchungaji anakuja wakati ya kuhubiri ana translate. Mchungaji akaanza niweka, najua kule hiyo maibada ya asubuhi watu wengi hawakuwaki, watu wa moja mamoja. Nikatoka huko naanza sasa ibada ya Wednesday, kwa sababu kule tunaingia Wednesday na Friday kama vile tunaingia hapa Jehovah Shammah. Akanambia nakupa Wednesday, pale tuko Matumaini pale Luvungi. Nikasema oh, Wednesday pastor. Nikasema Wednesday nitaweza kweli? Acha nijaribu tu. Nikamwambia Mungu atanisaidia. Wednesday nilikuja, Mungu alinipa kabisa upako, mafuta, injili ikapigwa. Watu wakasema pana, huyu mtoto ana kitu ya Mungu. Acha nikwambie, huduma uforce. Kama uko na wito na uko na kitu wa Mungu, enyewe itaonekana. Usipendake ufende fasi uanze ambia watu mimi nakuwa nahubiri paka milima inatingizika. No, fanya huduma ikupe nafasi.
Bila kujipendekeza.
Usijipendekeze. Kuna mtu mwingine wanaweza mwambia tu salimia mkutano. My name is Prophet Doctor nani,
Prophet, Doctor, Apostle.
Archbishop, ninasoma shule, niko na degree ya theology, niko na doctora, niko watu
Siku hizi wanachanganya ma titles. Ninahubiri kwa prison, eh? Kila Jumapili tuko State House.
pale na sauti anachafua hivi, analunguza sauti, nakwambia mpendwa.
Bwana asifiwe. Nakwambia, eh?
Taito yako yote huko, na kusoma si vibaya.
Na wengine wanakuja amevaa tu suti vizuri, ameng'ara.
Kusoma si vibaya. Kuna yes.
Alafu anakwambia hata leo sijavaa. Bado mpaka unasema kwani kuvaa ni nini?
Ndio nakutanaga mtu anavaa vizuri beni atahubiri kwa madhabahu pako na huyo afadhali angevaa hii suti inamwaibisha.
Kweli, unajua venye unavaa pia inaonyesha venye mtu anakuona na inafaa ionyeshe chenye umebeba.
Yes. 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 Usijitape, huduma ikupe nafasi.
Kweli.
Huduma ikupe nafasi. Kile ambayo iko ndani yako itakutambulisha wewe ni nani. Acha na vitu ya kujitapatapa. Amen.
Amen. Na naamini ya kwamba Mungu anajua kujiongelelea.
Mungu
Mungu anajua kujitetea, anajua kujifanyia.
yeye mwenyewe anajua kujifanyia publicité. Sisi tunasema Kifaransa publicité. Anakufanyia soko.
Anajua kujimarket.
Yeye anajua kujimarket.
Sasa wewe utakuja tu kucampaign na akiamua akuji akuji.
Unakuja tu akuji.
Wewe utasema kujeni wagonjwa. Na
Sifu na
ulijisifu ukasema Mungu akikanyaga nyuma utalia wewe.
hakuna hata wa kichwa kuluma, hakuna hata mtu atatoka pale amepona.
Utalia vibaya.
Acha kujitapa huduma, acha huduma ikupe nafasi. Nilifika hapo niku kwanza anasema Mungu hapa itakuwaje? Nilipika huduma, watu wakasema mchungaji, huyu mtoto ana kitu ya Mungu. Huyu mtoto ana, pale niko mfupi. Pastor kaniambia hivi, naona katikati ya wiki unaanza kuwa sawa, nakupa Sunday. Na wale ambao wanaanza huduma, nataka nakwambia kwamba usijisikie unaanza piganisha mchungaji.
Kweli.
Kuna watu wengine kwa sababu anaanza na kamoto, hakuna tena mtu anaweza niambia.
Hakuna. Mimi niko juu.
Mchungaji anaanza kuforce mchungaji, utanipanga Sunday na kama unipange na ama kanisa. Ndugu, nyenyekea utainuliwa.
Nyenyekea.
Biblia inasema
Mungu anasema kwamba ajiinuaye atashushwa, ajishushaye atainuliwa.
shushwa, anayejishusha. Yes.
Na yule wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Yes.
Na wewe ukijipeleka mbele mbele, ndugu yangu, guy, utalia vibaya wewe.
Chutu na tabiri vitu viwili inafika. Mchungaji yako haumuoni tena kitu. Mchungaji wangu anza tabiri asemi kwa lugha, ndio mchungaji gani huyo?
Amini hilo andiko, ajishushaye atainuliwa. Mimi chenye ilifanya nianze kuamini maandiko.
Yes.
Unajua kuna wakati ndio unahitaji ni nini itafanya uamini maandiko.
Yes.
Wakati nilikuja kuelewa kwamba kila kitu Mungu alisema kilifanyika. Wacha kuwe na jua, ilikuwa. Na sasa hii yenye alisema nitakubariki, kwa nini isitendeke?
Yes. Yes.
Kwa hivyo amini hilo andiko, ajishushaye atainuliwa,
Yes. Yes. Ajiinuae atashushwa.
inuae.
Usijikuze. Ukitaka kujipandisha utasikia kizunguzungu.
Kabisa, na utashindwa, na utashindwa.
Yes. Utashinda.
Na hapo ndo huduma huwa inapata kuondoka. Yeah, naamini next time ukikuja tusisahau hilo.
Yes.
Utaongea kwa ni namna gani mtu anaweza poteza.
Yes.
Maanake naamini kama unaweza pata, unaweza poteza.
Na unaweza nyang'anywa.
Yeah, kama unaweza pewa, unaweza nyang'anywa.
Yes.
Ni kama wale waliopewa visenti.
Nyang'anywa, yes. Yes, walipewa hiyo talanta.
Yeah.
Wengine wana multiply na watano analeta 10, alipewa 5 akaongeza 5, mwingine alipewa. Sasa yule alipewa moja akasema mimi walinipa tu moja, acha nifiche chini ya udongo.
Yeah, kwa hivyo
Maandiko yanasema mnyang'anye hiyo moja mpatie mwenye alikuwa na 10. Mpaka wakamwambia mwalimu, tumupe yule mwenye iko na 10 tena aje.
Mwenye ako na nyingi tena.
Akasema yule mwenye iko nayo atapewa.
Atapewa.
Yule mwenye hana atanyang'anya hata kile kenye anadhani.
Hata kile kidogo.
Sio kama hana na eko nayo, anadhani kuwa nayo.
Hata
Kuna watu wanadhani kuwa na kitu.
utanyang'anywa hata dhana.
Kile ambao unadhani nakuaka na kakitu, kile unakuwa nadhani unakuaka nayo utanyang'anywa.
Yaani unanyang'anywa mpaka mawazo. Yaani kwa hivyo huwezi waza kukua nayo.
Yes.
Tunaamini. Mungu apewe sifa.
Hapo ndipo Mungu alinipa neema. Nikakuja, mchungaji akaniambia utapewa Sunday.
Naam.
Nakumbuka Sunday ambao walinipea kwanza. Pale sasa usizani ya kwamba nilianza mara moja Sunday. Nilikaa kwanza pale kwa mapambazuko, hiyo ibada ya asubuhi. Nakuja kila wakati bidii mingi. Natoka pale ninaenda hiyo katikati ya wiki, ibada ya Friday, Wednesday, Friday. Nikadumu hapa, wakaniweka hapo, nikakaa, njo pastor akakuja sasa kunipangia Sunday. Nakumbuka siku nilipangiwa Sunday, nilienda kuomba koti, suti. Nikasema hivi ni Sunday, sina suti. Nikaenda kwa
Kama hujaiomba suti. Kama hujaiomba nguo hujapitia. Nisaidie na ubiri Jumapili.
nisaidie, nikaenda kwa huyo jamaa, nikamwambia jamaa wangu, ninaona kuna suti muona kuwaka naye. Nipe hiyo suti nijaribu, kwa sababu Sunday nitahubiri na unajua. So mara mingi nazoea kuambia watoto wangu suti inaongeza upako.
Kweli. Unajua, unasema Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ukivaa suti unasikia kwa madhabahu kidogo uko kilo. Unajua ukivaa vizuri unasikia huko kilo.
Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa kizungu cleanliness is next to godliness.
Yes.
Kuwa msafi inakaribia uungu.
Njoo vile sasa inabidi sasa nitoke sawa. Nakumbuka ile wakati nikaenda nikaambia mchungaji, nikaenda kwa kuongelea yule rafiki yangu, akaniambia sawa, kuna shida, akanipa koti yake. Sasa hiyo koti alinipea ilikuwa inanishinda urefu huko. Nakumbuka nilisimama kwa madhabahu.
Watu wanajua tu hii ni ya kuazima.
Wakati mwingine usijaribu kuvaa manguo ya Sauli, uende na nguvu yako yenyewe uko nayo.
Ndio maana Daudi akasema hapana, acha, yaani hata kuinua mkono hivi nasikia saa acha niende venye nimezoea.
Akaambia Sauli, moya siwezi baki na yako. Uzuri tu sio koti inahubiri, ni hiyo kitu Mungu aliweka ndani yako inahubiri.
Jiamini jinsi ulivyo pia.
Yes.
Yeah, hata kama tunasema hujaiomba koti, jiamini jinsi ulivyo.
Wakati mwingine ujiamini. Jiamini ni vizuri.
Yeah, kama huna hauna.
Yes.
Usijibandike kile usiokuwa nacho.
Yes. Kumbuka niliomba mwenzangu na mwenzangu alikuwa roho mzuri akanipa, nikavaa kubwa sana, lakini nikasema siwezi enda kwa madhabahu bila kuvala suti.
No.
Nikapika pale suti, nikivaa hivi vidole yote iko ndani.
Unafanya hivi imefunika mkono.
Nikafika pale, hiyo siku Mungu alikuwa pamoja nami. Mungu alikuwa pamoja nami kabisa. Nilipiga injili pale watu, kwa sababu ile wakati nakumbuka Mungu alikuwa, ujumbe kubwa ambao Mungu alikuwa anaweka ndani yangu ilikuwa kuhusu kuambia watu kurudilia Mungu. Nikahubiri, nikaambia watu. Hiyo siku nakumbuka watu walilia kwa kanisa. Ilikuwa kilio, ilikuwa kulia, ilikuwa nini? Watu wakalia, watu wakatubu. Niambia watu ukuje mtubu. Kanisa ikakuja, watu wakakuja magoti, watu wakalia. Nikasimama sasa, niko na hiyo koti, niko nauliza Mungu, hiyo ni mimi ama sio? Wa baba, wa mama, watu wazima wakubwa wanashuka, tuombee, tuombee Mungu.
Pastor anafanya koti hivi anataka kuombea watu.
Sasa nakaa Niko naambia Mungu, hao watu mimi ndio tawaombea, si wewe ndio ulitoa ujumbe. Wanakuja, sio wewe, ni mimi Mungu nasimama pamoja nao. Napiga hapa magoti, naanza kuomba, naanza kuomba, naanza kuomba. Nikaomba, nikaomba, nilipomaliza kuomba watu wakasikia wanafunguliwa, wamebarikiwa. Nikakaa, nikaanza sasa kukumbuka Mungu aliniambia ananiita kwa huduma ya neno, na kupitia hiyo neno watu watabarikiwa na watu watasaidiwa. Hapa sasa baada ya pale kiongozi ananiangalia akaniambia, wewe naona before ende sasa mikutano. Nakumbuka nilikuwa na lota ndoto kila wakati nikihubiri katika makanisa na nikihubiri kwa mikutano na nikiombea wagonjwa.
Kwa mikutano.
Hapo sasa unajua, ndio maana nataka nikwambie kitu mwana, ukuwe makini. Wakati yote huduma inainuka, msukosuko inakuja. Nakumbuka hapo hapo kwenye huduma iliamuka, hapo hapo kelele pia ilianza. Nilikuwa na wazee wangu wengine pale. Unajua sisi uko mdogo, unachapa injili, unapata kidogo kibali mbele ya watu, kibali mbele za Mungu.
Naam.
Shetani wivu inainuka, na shetani anapoinuka na nguvu anachochea vita kati ya ndugu.
Kweli. Na hiyo ndio wivu alianza na sisi.
Yes.
Wakati Mungu alisema na wacha tuunde mwanadamu kwa mfano wetu.
Ai. Kwa nini we?
Ni mimi ndo niko huku, mimi Lucifer ndo niko huku.
Anampendelea huyu.
Alafu Mungu anatuumba sisi, mimi na wewe, anatupenda kuliko chochote kile amewahi umba.
Yes. Yes.
Wivu unampanda Lucifer.
Inampanda. Hawa jamaa ifo niangalie gista watenga na ujamaa. Wavuruge. Hapo.
Usikuwe mtu wa wivu jamani.
Ondoa wivu.
Wivu ni mbaya.
Usisikilie mwenzako wivu kwa huduma. Nini ambayo
Kwanza hata kama alikuja nyuma yako kwa kanisa, unaona upako wake iko juu.
yes, anawaka na kuwa moto acha, kuna sababu ya Mungu kufanya hivi.
Hata kama ni mwimbaji akiimba nyimbo moja tu ya anaimba vizuri kukuliko,
Tulia, iko tu, tulia.
nafasi yako iko. Mbona kwani hujiamini wewe?
Yes. Kile kitu Mungu aliweka ndani yako itaripuka tu, itajulikana. Kama mwingine anawaka ni wakati wake, Mungu anaruhusu wawake, nyamaza.
Ni wakati wake. Na naamini kila kitu iko na majira yake.
Yes.
Inafikanga wakati unaona mtumishi fulani ndo ameinuka. Inafika wakati kidogo mwingine ameinuka.
Na kuna kitu kingine unajua Mungu nana kuwaka wakati mwingine, na Mungu eko na akili. Mungu wakati mwingine hawezi inua vitu viwili wake sehemu moja, anajua italamusha vita.
Kweli. Kweli.
Kuna wakati anaamusha hii, ikifika wakati anaweza muondoa ili mwingine ainuke.
Ili mwingine kweli.
Sasa usikue haraka kutafuta upindue mwingine. Mwache tu wakati yake. Ninapenda sana Daudi akasema tuachane na huyu jamaa. Mtumishi wake, jeshi wake Daudi akasema, wewe Mungu alikuwa anakutafutia nafasi, anaweka adui yako mbele yako.
Yani una
Chukua mkuki, niachie nipige tu ingie posule kifua kufe. Daudi akasema achana na huyu. Siwezi gusa mpakaliwa mafuta wa Bwana. Mwache. Na akatoa unabii. Kama ataelekea vitani, aenda kufie kwa vita, Mungu ndio anajua.
Sio kwa mkono wangu.
Sio kwa mkono wangu.
Na muda mwingi Mungu anaweka vitu mbele yetu kuona jinsi tuta deal nazo.
Yes. Yes.
Ya, muda mwingi unaona ni kama mtu alikukosea jana, alafu umemtafuta, umemtafuta, hujapata huyu jamaa. Kidogo hivi anajitokeza mahali kwanza anakutafuta.
Tokeza. Yes.
Hayo ni majaribu. Usiguze huyo jamaa wewe. Wachana naye. Wewe usiseme kwanza wewe nimekutafuta sana kuja hapa.
Yes.
Vitu zingine Mungu anapanga.
Yes.
Naam.
Achana na wivu. Wivu ni kitu mbaya katika huduma.
Naam.
Wivu ni kitu kibaya. Na kitu ambao nitafundisha watu wengine tena ni kuna wakati Mungu anakuinulia wivu.
Naam.
Wakati wote muhuduma ukijiinua sana, ukijiona naweza, ukijiona mimi mkanisa hii kama sijaimba watu wabarikiwe, mimi ndio napika drum mzuri, mimi ndio napika gita mzuri. Ukikuwa na kiburi ndani ya kanisa, Mungu anakuinuliwaka wivu. Na Mungu anainuaka nani? Anainuaka yule mtu kanisa imezarau. Yule ambao kanisa nasema huyu sio kitu. Ule ndio Mungu anainuaka. Anaanza fanya vile vitu wewe ulikuwa unafanya, anaifanya kukushinda. Na wewe unaanza jisikia nafasi zako watu, hata kama uingii kanisa, kuna mtu anashtuka.
Watu wako sawa.
Sasa hatuko sawa tu, huyu anaanza piga kama yeye, kwanza anamshinda.
Na hiyo usiseme tumesema kanisani pekee, hata kazini.
Yes.
Hata kazini kwako, hata kwa hiyo biashara umefungua kibanda hapa, mwingine ako na kibanda pale, mwingine usione ni kama sasa neema imekushukia, neema imekushukia, makastoma wanakuja wengi.
Yes. Yani wewe peke yako.
Ndugu yangu, nyenyekea.
Nyenyekea. Nyenyekea.
Nyenyekea tu kwa hiyo kazi na utapata kuinuliwa.
Yes.
Utapata promotion. You'll get that promotion.
Yes.
Hapo ndipo sasa wakati huduma ilianza,
Naam.
ilifika wakati ukihubiri kidogo wanakuitisha. Kwa nini ulisema hiyo neno? Wewe hauwezi hubiri vitu vingine. Kwa nini unagusia hii point? Kwa nini unagusia hii point?
Unarekebishwa sasa.
Unajikuta ukimaliza kuhubiri unaita kikao. Ilifika wakati nikaambia Mungu, sasa wewe ndio unanipa hii huduma. Huduma inawaka, inaanza tumika. Leo hii nafanya huduma. Sasa hivi vitu vinatokana na nini? Ikakuwa sasa ukimaliza kuhudumu lazima kikao ikue. Sasa na sio vibaya kurekebisha mtu, kwa sababu kuna watu ambao hawataki kurekebishwa. Ni vizuri urekebishwe.
Naam.
Hapa hukuhubiri mzuri, hapa wanaendaka hivi, hapa waendaka hivi, ni vizuri. Lakini kuna ile kitu ya kwamba wanakuita ili wakuambie usikuwe tena nasema kitu fulani. Na hiyo ni kitu ambao unagusa shida.
Ya, ni kweli.
Sasa ukigusia, kuna watu wanadhani ni wao naambi.
Kweli.
Kwa sababu unaweza kuwa kanisa kwamba mtu mzima anaweza kuwa mtumishi na ni mlevi.
Alafu mlevi ni chairman.
Ni mlevi kule unakutana ni mzee.
Chairman wa kanisa.
Sasa na mtoto anagusia ulevi, jua nini? Wewe mtoto kwa nini kila siku unagusa ulevi? Nini mbaya na walevi? Ukigusa watu wengine weko kanisani ni wazinzi. Unakutana mwisho hivi baraza. Sasa we wazinzi shida.
Na mara mingi
We hawezi hubiri ugusie vitu vingine paka wazinzi. Mkanisa ni wazinzi tu ndio nasema.
wanakasirika na wewe.
Unakutana ililamusha. Nataka niambie wewe ambao labda unapitia kwa vitu mimi nilipitia, usikate tamaa.
Naam.
Ya kwamba kanisa yenyewe niko, watu wananifuatilia, huduma yangu sina tena amani, kila nikifanya naonekana vibaya. Usikate tamaa. Mimi nilifika wakati mpendwa, ninaambia Mungu nitoe kwa hii kanisa. Mungu akaniambia utakaa hapo. Sio kila wakati unaona vita kwa kanisa ni wakati wa kuhama. No, no, no. Uliza Mungu. Kwa sababu unaweza kimbia hiyo kanisa, unakimbia mafundisho. Kuna mahali ingine Mungu anatuweka ili atukomalishe hapo kwa sababu ya mafundisho.
Siku hizi jangwa ni hali ya maisha.
Yes.
Hakuna jangwa ya eneo kama ile unaona kwa ile movie ya mzungu aliact filamu ya Yesu. Yule ni mzungu, sio Yesu.
Yes. Yeah.
Ati aliact filamu ya Yesu anatembea kwa jangwa. Sasa unadhani Mungu akikuita jangwa lazima?
Yes.
No.
Akupeleke desert ya Sahara huko, labda njo maisha, kipindi ambao Mungu anakupitisha ili akuivishe, ili akukomalishe, ili ukaze.
Jangwa ni ya maisha. Hiyo ya maisha. Kweli.
Mimi nilipitia wakati nikasema, Mungu, hii huduma sitaweza tena. Kwa nini unaniwekea miba mu hii huduma? Mbona wao watu ndio walikuwa inabidi wanikomalishe, tena wanageuka aje? Mchungaji wangu alikuwa ananishika mkono, lakini wale watu walikuwa karibu yake, ile baraza yake ya wazee ilikuwa shida. Nikamwambia Mungu nitoe hapa. Mungu anasema baki hapo, najua kitu nafanya, ubaki hapo. Ilifika wakati na niliendelea kudumu na nilienda kunyenyekea. Ilibidi ninyenyekee mbele ya wale wazee, ilibidi nishuke tu, ingawa mawe, ingawa nini. Nakwambia mpendwa, huduma usione ni rahisi hivi. Tulianza vizuri na watu walipenda wakukomalishe, lakini wale wale watu ambao walikuinua, wakati tena wanaona nyota inaanza tena kuwaka, waliinuka tena kusonga.
Yeah.
Usikate tamaa, ingawa unapitia vita, ingawa unapitia nini, usikate tamaa, endelea kungangana tu. Niliendelea hapo, ilifika wakati nikamwambia Mungu, Mungu akaniambia sasa masomo inaisha, ni wakati wa kuondoka uende sehemu nyingine. Ikabidi sasa nikaitisha baraza, usitoka kikanisa kiuniuni wewe. Mnanichokesha, natoka kanisa yenu, na unatoka unaanza tukana wa pasta wako wewe. Uwe makini sana.
Kweli, kweli, kweli.
Niliitisha baraza yangu yote.
Ama ukiulizwa sababu unaanza huyo pastor, hata kama pastor ni mbaya, usijaribu.
Unaanza chafua.
We sema tu Tafuta tu sababu yako yenye itafanya usimuongelee mtumishi.
Achana na wapakaliwa mafuta wa Bwana. Yes. Yes. Nilifika pale nikasema ya kwamba wachungaji, mimi nashukuru Mungu na tulitumika na mnanikuza na huduma yangu inaanzia hapa Matumaini, na mlinishika, na mungipenda kunivinya nisionekane, singeonekana. Mungipenda mubebe huduma yangu muinyamazishe, mnginyamazishe.
Kweli.
Lakini mwewe mlifanya nijulikane. Kama hii area najulikana ya kwamba leo niko mwinjilisti, kwa sababu pale ndio nilibarikiwa uinjilisti. Pale ndio niliombewa kuwa mwinjilisti kwa hiyo kanisa ya Matumaini. Nikamwambia nashukuru, lakini kwa sasa mimi naona tunataka tuachane.
Nataka nibadilishe sehemu ya kuabudu Mungu, lakini tutaendelea kuwa pamoja. Mimi ninaaga kwa sababu nikipata nafasi nijue gisi nitarudi tena kuja kuhudumu. Nataka tu nitoke na amani. Wakaniambia sawa, utaenda sawa. Wengine walileta maneno makali, wengine wanataka walete maneno ya laana nini, lakini nikaomba tu ya kwamba munisaidie nitoke, saidie nitoke. Ikabidi nitoke hapo, nikaenda kanisa ingine ilikuwa inaitwa FMC, Eglise de Vie des Missionnaires.
Hiyo bado ni Kongo.
Hiyo hapo Kongo.
Hey, jamani tutatoka huku.
Yes.
Tutatoka Kongo.
Hapo sasa
Itabidi arudi tena. Itabidi arudi. Kweli kweli. Vumilia kwa dakika 14 tunamalizia.
tunamaliza.
Naam.
Yes. Nilipokuwa hapo FMC na ndipo sasa huduma tena ilipanuka zaidi.
Naam.
Hapo sasa nikaanza ubiri kwa mikutano, naanza julikana, wakati mwingine naanza ombea watu nini vitu kama na hiyo. Hapo sasa huduma ambao nilikuwa nao, niliombewa kama mwinjilisti.
Okay.
Hapo nilitoka Matumaini tayari nimeombewa kama mwinjilisti, nimeenda FMC Eglise de Vie des Missionnaires kama mwinjilisti. Tukaendelea kuhudumu hapo, tukaendelea kuhudumu hapo. Nakumbuka kuna siku ambayo nilienda mali inaitwa Uvira. Wale ambao wako Kongo Sud Kivu wanaelewa Uvira. Nilipofika Uvira ni mara kwanza sasa nilipata sasa Mungu kunitokea kuja kuniongelesha. Hapo ninaanza huduma, kwa sababu wakati mwingine Mungu anakuja kuconfirm huduma. Nakumbuka nilikuwa kanisa ambayo ilikuwa inaitwa Pierre Angulaire, jiwe la msingi. Nilikuwa mchungaji wangu aliniambia wewe inabidi uingie maombi. Kaa kwa maombi, kwa sababu kuna watu walikuwa naombewa mule mkanisa. Sasa na mimi nilikuwa katika kikundi, wakati mwingine nilikuwa nikienda Uvira nilikuwa naingia hiyo church. Ni sehemu ambayo babangu mdogo alikuwa anaingia na nilikuwa nazoea kufika hapo. Sasa nilikuwa mchana niko naomba, nilikuwa kwa kifungo niko naomba kwa kanisa. Nilipokuwa katika kuomba nikasikia nyuma yangu sauti inaniita. Ikaniita Grace, Grace, Grace. Nikaogopa, ilikuwa sauti kubwa. Nikataka nigeuke nione. Nikasikia sauti inaniambia usiangalie, kwa sababu hiyo ukiniona hautaishi. Nikasema Mungu, acha mimi nikuone wewe ni nani. Akaniambia ukiona hutaishi, lakini nataka nizungumuze nawe. Wakati nilikuwa natafuta nigeuke nimuone, sikuona sana kule kwa hiyo kiti. Niliona kiti kubwa cheupe, kwa sababu kanisa ilikuwa imeng'aa sana. Nilipotazama nyuma sikumuona yeye, lakini niliona tu hiyo nuru. Na hiyo nuru ilikuwa inanipiga kwa macho. Ilikuwa vigumu sana ni fix macho nione kwenye alikuwa anakaa. Akaniambia mimi ni Mungu, ninakuita. Nataka unitumikie. Simama unitumikie. Achana na mambo yote ambayo unafanya ambayo haiko sawa. Chukua maamuzi ya kusimama kunitumikia. Ninakuita katika huduma kubwa. Nitakutembeza, nitakusafirisha ikiwa utasimama na utanitumikia kwa haki na kweli. Baada ya pale hiyo mwangaza ikapotea, nikakosa vile nastuka, nasema naona nini? Hapo ndipo nilikuja kusema kwamba mara mingi Mungu akikupa huduma anakuja kuconfirm hiyo huduma, atakutokelea ili akwambie vitu anataka kukuongelesha. Hapo ndipo nilikuja kujua kweli Mungu ananiita. Sasa baada ya kutoka katika hiyo maono nikarudi Luvungi, ilibidi sasa nifanye nini? Nitoke sasa nikuje huko Kenya. Kabla ya kukuja Kenya ilibidi niulize Mungu, sababu wakati mmoja nilikuwa napanga niende South Africa. Kuna ndugu mwingine tulikomana katika huduma, tulianza huduma hiyo nilisema ya asubuhi, tulikuwa watatu. Tulikuwa na wapendwa wangu watatu ambao tulianza na huduma, na wote tulikuwa wanafunzi wa Chimanga. Sasa wao kidogo hawakuwa wanapenda sana mambo ya maombi. Maombi haikuwa na wabeba muda. Mimi kitu ilinisaidia sana kihuduma yangu maombi na utakaso, kwa sababu mwenye alitulea Papa Sizo pamoja na mchungaji wetu kiongozi Adolf alitufundisha mafungo pamoja na maombi, ukichanga na utakaso inaleta muujiza. Tulikomana hiyo kitu mwakili ya kwamba ukiwa mtu wa maombi, fasting, uweke ndani maisha ya utakaso, ujue ya kwamba inaleta muujiza. Ukitaka kuwa na huduma kubwa, uwe mtu ya maombi mingi, fasting pamoja na utakaso. Kwa sababu watu wengi wanafanya fasting sana, Wanaomba sana lakini maisha ya usafi na utakaso hawana. Na ndio maana ni vigumu huduma yako ikomale hata kama unafanya fasting ya 40 days, unamaliza unaongeza 16 day, unamaliza 60 day. Ni vigumu kama hautengenezi maisha ni kuwa safi. Sasa nikachanganyikiwa niende Kenya, South Africa ama niende Uganda. Kwa sababu nakumbuka kuna siku tulikuwa kwa maombi, kuna ndugu mwingine alikuja pale kwa maombi, alikuwa mhubiri, akaniambia ndugu simama, chukua kitabu. Akaniambia nisome hiyo kitabu tulisema hata hiyo siku ya Yeremia, ya kwamba kabla haujaumbika, kabla hujakuwa katika tumbo ya mama yako, nilikujua na nilikutakasa na nikafanya nabii wa mataifa. Asema hiyo andiko ni yako. Mungu alikujua kabla hujakuwa katika tumbo ya mama yako na anakutakasa, anakufanya nabii wa mataifa, anakufanya mhubiri wa kitaifa. Utatembea, utaenda. Na wewe huduma yako, muda yako wa kuishi hapa Kongo ni kidogo, nataka kwenda. Sasa nilikuwa naambia Mungu, kwenye unanipeleka ni wapi? Kenya, Afrika. Sababu juu nilikuwa napenda niende Kenya. Kule South Africa ndugu yangu mwingine ananiambia nishaongea na mchungaji wangu kuja huku. Ndugu mwingine akaniambia hapana, kuja Uganda. Sasa naanza jiuliza nitaenda wapi?
Guzia tu hapo. Nitaenda wapi? Hebu andika hapo. Unadhani baada ya ni wapi huko ulikuwa Luvungi.
Nilikuwa Luvungi.
Baada ya Luvungi alienda wapi? Sasa nataka nikuache hanging hivyo bila kujua safari yake ya huduma baada ya Luvungi ilikuwa wapi?
Yes. Vungi,
Ilikuwa Kenya, South Africa, ilikuwa wapi tena kwingine?
Uganda.
Uganda. Kenya, South Africa ama Uganda? Andika hapo, unadhani alienda wapi? Kwa sasa yako Kenya ndio. Sasa unaweza andika Kenya na ukosee. Haya. Yeah, kwa hivyo nitawakwamisha hapo kwa historia yake. Alienda wapi? Hapo ndo tutaanzia. Alienda wapi? Na kabla tumalizie, sasa tutampatia nafasi tena. Sasa hiyo tumekwamishia hapo. Sasa anene na mtu.
Yes.
Naamini panapo mtumishi wa Mungu kuna sauti.
Yes.
Sauti ya Mungu.
Yes.
Na kwa dakika zilizobaki anene na mmoja na mwingine, atutie moyo, tupate kufarijika, na baada hapo tutamalizia.
Yes, nataka niambie mpendo ambayo wewe ambayo unaanza huduma, lakini huduma unakutana na vita mengi.
Naam.
Labda unasema, wakati mwingine kuna mtu mwingine anasema Mungu ni kama hukuniita, kwa nini napitia hivi vitu vyote? Hiyo ni masomo, ni shule, kubali kusoma. Nilikwambia ilifika wakati niambia Mungu nitoe hapa, naambia baki hapo. Kwa sababu gani? Mungu aliniweka hapo ili nijifunze. Wewe ambao unapitia wakati mgumu katika huduma, mara unakosa mavazi, mara unakosa kiato, mara hujui utaenda kanisani aje, unaenda kuhubiri hata hujakula, nyumbani mambo ni vigumu, labda umeoa, ndoa mambo ni gumu, mambo haishiki, mambo haiko sawa. Nataka tu nikutie moyo. Kama Mungu alikuita, usimwogopee Mungu. Simamisha imani yako kwa huyo Mungu aliyekuita.
Naam.
Yeye ni mwaminifu, hata kuacha.
Kweli.
Atakupigania na atakupa ushindi. Wewe ambao unasema ya kwamba nimechoka, labda uko katika kanisa unapiganishwa na wenzako katika huduma, wenzako wanakukosesha amani, wenzako wanakuambia hata wewe haujui kitu, unajaribu kuhubiri kanisa, ukihubiri nabarikiwa, lakini wengine wanakusonga, huduma yako inakuwa vikwazo kwao.
Ndio.
Usivunjike moyo, simamisha imani, kaza imani.
Kweli.
Najua ya kwamba Mungu ambayo aliyeniita, na huyo Mungu wa Israeli anaitwa Jehova Shama, huyo Mungu anaitwa Jehova Jireh, huyo Mungu anaitwa Jehova Shama, Jehova Rafa, atasimama na atakutetea, atakuonekania, na siku moja tu atakutoa katika hiyo hali ya kuhangaika.
Yes. Amen.
Hata kama unalala njala kihuduma, hata kama unakosa mavazi, unakosa kiatu, ngangana. Kuna siku Mungu atakuchekesha, na kuna siku Mungu atakubariki, na kuna siku utakuja kushuhudia ya kwamba nilipitia na kwa sasa Mungu amesimama pamoja nami. Ubarikiwe sana na Mungu akutendee muujiza. Amen.
Amen, amen, amen. Woo! Mimi nahisi nguvu za Mungu mahali hapa. Na sitaki kuharibu chochote.
Amen. Amen.
Labda utuombee tu, uombee waumini wetu wanaotutazama wote pia, na Mungu atatukuka.
Yes. Yes. Acha tuombe pamoja.
Naam.
Ningetamani tu uinue imani. Maneno ambayo nitasema itakuwa na uwezo ya kufanya kitu juu ya maisha ya wale ambayo watainua imani yao.
Kweli, kweli.
Acha tuombe. Mungu Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, ninaleta wapendwa wote ambao wanatutazama mikononi mwako, wanatufuata sehemu mbalimbali. Jehova, mkono wako wa neema na salama iwe juu ya maisha yao. Mkono wako wa baraka iwe juu ya maisha yao. Naombea wale wote wanapitia wakati mgumu ya huduma. Jehova, ninawaombea baraka zako juu yao. Naombea wale wote ambayo wanapata vita katika huduma. Jehova, uwakumbuke Jehova. Na wale ambao beko katika jangwa Kristo, ninawaombea muda inafika sasa uwatoe jangwani Jehova. Wale ambayo uliahidi Kanani bado jangwa inawafunga, pelekao sasa Kanani Jehova. Wale ambayo Jehova Jire wanashinda kuinuka katika huduma, Jehova wasaidie, wapenye, wainuke Jehova. Wale ambayo shetani anapiganisha vita kwa ajili ya kusumbua huduma yao, Jehova ninaomba wasaidie na uwatetee. Mkono wako wa salama iwe juu yao. Na wale ambayo wanahangaika labda wanataka Jehova useme na maisha yao ili waelewe wito yao, waelewe karama na vipaji iko ndani yao, uwafunulie ili waelewe watasimama wapi. Naombea wale wachungaji ambayo labda wakati mwingine wananyanyasa huduma ya wengine, uwasaidie wabadilike Bwana, wajue kulelea watoto yao. Bariki pia wale wachungaji wote ambayo wanajua kushika huduma ya wengine, ambao wanainua watu, uwabariki Jehova. Asante kwa sababu utatendea wa taifa hii mema. Wote beko manyumbani, naombea wale ambao ni wagonjwa, uwaponye popote walipo, miujiza yako ikutanane nao na baraka zako ionekane juu ya maisha yao. Kwa jina la Yesu naomba, pokea muujiza yako na Mungu akutendee mema. Amen.
Amen, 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 amen. Asante sana mtumishi.
Tunashukuru.
Asante sana. Asante sana kwa maombi na kwa neno hilo la himizo.
Barikiwe sana. Amen.
Ya, natumai iwapo hata uko mahali pale usikuwe na shaka.
Yes.
Una hitaji la ombi, una hitaji la kimaisha, unahitaji mtumishi wa Mungu anene juu ya shida hiyo.
Yes.
Kama huwezi andika hapo, andika tu kwa inbox, then itamfikia.
Yes.
Na kwa imani tunaamini yote yatatendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutakapokutana tena tutajua baada ya huko Luvungi alienda wapi.
Yes. Yes.
In His Presence online program tunasema ni asante sana kwenu. Haingefanyika bila nyinyi, kwa maana tungeongea na kina nani? Ya, tungejiongelesha.
Tungejiongelesha.
Asante sana kwa nyinyi mliokutana. Na ambia mmoja, ambia wawili kuhusu program ya In His Presence, ambayo program In His Presence iko imegawanywa mara mbili.
Barikiwe sana.
Kuna ya Tuesday ya siku ya leo inaitwa The Story Talk Show, alafu kuna ya Friday inaitwa The Worship Hour.
Yes.
Yeah, tunawakaribisha nyote, and In His Presence online program we say thank you, thank you, thank you. Shalom.
Shalom.
Shalom.